Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kuendelea huko mitandaoni. Tanasha juzi aliweza kumjibu shabiki mmoja hivi ambaye alisema kwamba bwana, watu wa huku unaitwa Homa Bay.
Homa Bay.
Homa Bay.
Bay. Yani hatujui sisi bana, ni homa. Kwa heri homa.
Walitukosoa sana, lakini yote na yote ni kwamba nadhani ujumbe ulifika. Unajua ni bora kufikisha kitu hata kama utakuwa umekikosea kukitamka, kwa sababu kuna mitaa huku Tanzania tukiambiwa Kenya wasitamke wana shida.
Yeah. Hayo ni matamshi. Wanashindwa kabisa, yani unapoteana kabisa. Mitaa ya ajabu ajabu yani Kamena, yani inaitwa wapi si kule ndani ndani kule.
Unashindwa. Nyakahura kule sijui ndani ndani kule Shitunguru sijui wapi kule.
Majina ovyo ovyo yani, alafu ukisema ukiambiwa utaje mtaa Kakonko.
Kwa hiyo
Kigoma kule ndani kabisa unachanga.
Kakonko. Kwa hiyo unaweza ukate moto.
Lazima ukate moto.
Kwa hiyo lakini ujumbe jamani tuweza kufikisha. Moja kati ya shabiki ambaye anatokea hizo mitaa ambazo Tanasha, kwa sababu kuna comment moja hivi ambayo nilisoma kwa 2gether hapa, alisema kwamba jamani huko Homba, inaitwa Homa Bay. Ni kwa mama yake nani? Kwa mama yake Tanasha.
Na Tanasha.
So yule shabiki alikuwa anatokea huko ambako mama yake Tanasha alipo. Akisema kwamba Tanasha umetuangusha sana bwana.
Okay. Yeah.
Umetuangusha sana.
Hatukutegemea.
Hatukutegemea bwana. Yani mpaka umepata mtoto alafu haujaleta mahari nyumbani.
Hata mia mbovu.
Hata 100 mbovu, 50 ya kuokota kweli?
Kweli? Hamna.
Tanasha kweli?
Kwa nini? Unajua bana, sasa unajua hata huwa na mimi najiuliza hivi wanawake, unajua kuna wanawake wengine wana misimamo kwamba mimi huwezi ukanipeleka kwako bila kuenda kufika nyumbani kutoa posa. Unajua kuna wale wanawake wa vile, unaona?
Inakuwaga ngumu hiyo kwa dunia hii ya sasa hivi.
Sasa ile unajikuta mwanamke unampenda, afu mwanamke anakupa hizo principles za kwamba mimi siwezi. Ni wale wanawake tunaita ni baadhi waliobaki kwenye vita ya pili ya dunia, kwamba mtu waliobaki kwenye vita ya pili ya dunia kwamba kuwapata ni shida, anakuwa na msimamo sawa, umenipenda Diamond na kufahamu ni msanii mkubwa, lakini kama kweli umenipenda, kwanza kwa heshima yangu mimi na ukoo wangu na nini na ndugu zangu, nenda nyumbani kajitambulishe.
Kwamba baadhi ya wanawake kuwapata ni shida, wapo ndani ndani kule.
Kama umenipenda, tuachane na mambo ya mtandao, tuachane na nini, si mimi nije kwa sababu ya jina lako, hapana. Kama kwa unamaanisha unachokiongea, twende Homa Bay, si Homa kwa heri, twende kule ukajitambulishe kwa Homa Bay.
Inaitwa Homa Bay.
Si ni hatujui sisi. Ukajitambulishe kwa ndugu zangu kwamba mimi nataka nimuoe Tanasha Donna Oketch kwa wazazi, ndo kuanzia hapo tuanza uhusiano.
Kwa wazazi
Lakini siku hizi bana, ukiona tu kwanza wengine wanachanganyikiwa. Kwa mfano kama yule Lecho Mwalimu ambaye ni alikuwa anafanya kazi na nani? Na Tanasha kituo cha redio.
Na Tanasha pale kituo cha redio pale.
Yeye baada tu akawa wamemDM Diamond fake, ni mtu lishikaji tu ikamDM na akasoma ni Diamond pata ya akachanganyikiwa, akahisi kwamba vile ni tayari aanze kuwatukana wafanyakazi wenzie, awaambie mimi kwanza msinijue, awaambie maana alipani, yani alikuwa tunasema
Linajiita Diamond. Akajua maisha nimeyapata.
tayari maisha. Kwa hata afikiri kwamba yule mwanamke avia hata kwamba na Diamond basi njoo sehemu fulani, njoo kwa nauli yako, mimi mwenyewe wewe mimi siwezi kukutumia nauli, mimi ndo Diamond. Anaenda bila hata ndugu zake, hata yani yeye mradi tu awe na Diamond. Lakini kwa heshima kidogo mwanamke kidogo utakuwa usimamie na yani usionekane wewe ni cheap kiasi hicho.
Okay.
Weka msimamo fulani, yani usionekane basi.
Kwa mwanangu unakandia kwa vile wewe umeshapata nini?
Hamna, nataka nawapa somo kidogo wanawake. Unajua hata kama ni Chris Brown amekudm ya Chris Brown here from USA, I gotta know man, you know. Wewe ukachanganyikiwa, sema voice note ya Chris Brown kabisa, si nini? Alafu eti kaniambia niende. Wewe mkazie, sawa amenipenda Chris Breeze na naelewa, lakini njoo nyumbani kwetu huku tuholi ndani huku akina Konde Boy, ni ukajitambulishe, la sio mimi sasa nikaja.
Chitohori ndani ndani huku. Kweli.
Ndio unakuwa hapo umebeba wewe, ndio utasema thamani yako umeiona. Lakini ukiwa cheap ndio maana hata
Alafu mwanamke akiwa vile unajua ndo aga anathaminiwa sana.
anakuwa yeye anakuwa na thamani, maana yake hapa amejiona yeye, amejiona thamani yake. Ila lakini ukiwa chap tu mtu amekudm ukajikubali na ukaenda, ndio kuja upige buti moja inaitwa acha nikuue. Buti moja futi 600 unaenda kule. Kwa hiyo posa kwa mwanamke ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Mwanamke kujisimamia.
Lakini sasa sema sasa hivi mwanangu nanili vitu vimebadilika. Mambo yamebadilika kwa sababu sasa hivi unajua zamani ulikuwa ukienda kumchumbia mtu Ulali naye mpaka umuoe.
Yeah. Yaani ile tu issue ya uchumba tu kwanza, nenda ni mchumba wangu. Yaani mtakuwa kwenye uchunguzi, mwangalieni anakoenda mwanamke, mje mtupe taarifa. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa anapita nini, tumeona wako na yule mkaka yule mchumba wake, wamefanya nini?
Angalieni anakoenda huyu mwanamume.
Amna, walikuwa tunapiga story sehemu fulani, baadaye wakawa wameachana. Ah, hapo sawa. Ukija kuonekana umetembea na yule mchumba wako, kwa hiyo unakuwa ni kosa la jinai. Lakini siku hizi bana, mtu unaoana ushanyanduana mara 80 laki, yaani ushakutana mara laki, yani mtu anamjua, yani basi unatimiza wajibu.
Yaani kila mmoja ana hamu na mwenzake.
Unajua ndio issue, ndio maana wasema wanatugeza soon tutaletea somo la mapenzi. Tutakuwa na topic za mapenzi nyingi nyingi za tunashauriana, tuna share na nyie, kazi yenu itakuwa ni comment.
Yeah.
Sisi mkisha comment tunakuwa tunapita na nyie, tunajua mawazo yenu nini, mnasemaje, alafu tunabadilishana hivyo.
Kweli.
Umeona? Lakini siku hizi ndio hivyo, wameshakuwa cheap sana. Kwa wameshakuwa cheap sana wanawake.
Wanawake.
Hasa sasa ukiwa na title au ukiwa na pesa, yani akajulikana, yule anayetaka ni fulani, yani hanaga kusubiri. Utakuta mabegi yake yako nje ya geti, atakwambia niko hapa nimeshafika. Kwa watapiga simu, si nipo kwa Diamond, kwani hamjui nyie? Inakuwa sio poa. Umeolewa wapi? Na maana humjui Simba. Humjui 2GETHER wewe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto jamani. Mimi si nipo kwa 2GETHER sasa hivi. 2GETHER ambayo ile ambayo sasa kwa hiyo unataka, kwani kuna 2GETHER wawili duniani? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Anajibu short.
Anajibu short, yani anaona kama vile hata ukinizingua mimi nipo kwa, kumbe hujui na huyu 2GETHER anayo mipango gani.
Kashafika. Kweli.
2GETHER anaweza kupiga buti kesho ukarudi nyumbani kwa ambapo ulikuwa unachukulia poa kwamba mimi si nipo huku. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo Tanasha bana yule kulalamika kwa nini hakwenda kutoa, hakupeleka posa. Hakupeleka kitu chochote. Na akamwambia suni
Yeah, akasema kwamba msiwaze, coming soon.
msiwaze. Suni kwa maana yake tutegemee sasa huenda ni Chibu de anaenda kutoa posa kwa mara ya sasa ya kwanza, kwa sababu hajawahi kutoa. Kwa sababu inawezekana ni Chibu, kuna mwanaume mwingine ambaye mwanaume mwingine Jamaica, kule Qatar, popote au Cuba, kwa popote nchi yoyote ambayo itakao kuja, mwanaume ambaye amepatikana anaweza kaenda kutoa posa kwa Tanasha.
Au mwanaume kutoka Nigeria, kutoka Italia, kutoka Ufaransa, kutoka Jamaica.
Of course ni mwanamke mzuri.
Kweli.
Na ukitaka ili kama sio Diamond, akitaka amtikise Diamond inabidi akatolee posa ili Diamond ashtuke kidogo, maana kumdai si kaka ameolewa ameniacha mimi sijaoa, na Diamond atapata hasira kwa haraka. Lakini sasa hivi akiendelea tu kuchukuliana poa hivi, Diamond atachelewa kuoa. Sema si bado hata hajaolewa, Zari hajaolewa, Hamisa bado, Tanasha ni mimi kwangu mimi hawawezi kuolewa, yaani mpaka nioe mimi. Kwa hiyo si wakimtime wakaolewa Tanasha, Zari au Hamisa, Diamond naye ataoa chapu.
Kweli eh? Maana roho itakuwa imeuma.
Itakuwa na muuma. Kwa hiyo mapicha picha kama yote kama wana nini, wanako swimming, mara kambeba mgongoni anaogelea, Zari kambeba, kalibeba lishikaji. Katuna msuli nini amelibeba lishikaji anakimbia nalo. Kwa hiyo Monde azima sema, picha zinaanza, wanaanza kumtagi, watu wanaanza kumtagi Diamond.
See, hapo ningekuwa ni mimi hapo.
Wanapiga zile nini?
Hapo mtu anatulia kwa pembeni.
Mapenzi ya moto asivi Zari na huyu mume wake, tag Diamond Platnumz.
Anamtaki.
Kwa hiyo Diamond anasema kubaba, yani watu unajua wana, hata kama mtu hujamfollow lazima utaona tu, yani kwamba itakufikia kwa namna yoyote.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa
Tagi zile zitatembea kama nini?
kama zote.
Ili mradi uone.
Tanasha na mtu mpya Mwarabu kutoka si wapi wapi, Mwarabu anguruka kama anavyosema Baba Levo, na tag Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond lazima ataziona tu.
Lazima ataziona.
Lazima aumie kwa namna yoyote kabisa.
Uchungu lazima umpande kama mama mjamzito. Bwana, si tusio waongeaji sana bwana. Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.